Sana wewe ambao umekuja, wewe tayari umebarikiwa. Amen. Kuwa hapa katika ibada hii ya leo, wewe tayari umebarikiwa. Na umebarikiwa kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu wetu alikuweka akakuhifadhi tangu mwaka jana, kuanzia Januari, Disemba jana imeisha, na Mungu amekuwa pamoja na wewe, na wewe uko na afya njema. Hata kama uligonjeka hapo katikati, Mungu alikuponya. Amen. Haleluya. Mungu alikuponya, Mungu amekushindania, Mungu amekuwa pamoja na wewe. Kwa hivyo usitie shaka lolote, unapendwa, Mungu anakupenda. Kisikia tunasema Mungu anatupenda, anatupenda kweli. Amen. Mambo mengi yametendeka. Wengine walikuwa na afya njema hawako, walianza mwaka vizuri, lakini hawakuenda mbali. Amen. Haleluya. Na wengine ambao walikuwa na mambo makubwa ya kufanya hawakuweza, lakini Mungu alikuwezesha. Hata kama yako ilikuwa ni kidogo, ulifanya na ukakamilisha. Ni kwa neema ya Mungu. Haleluya. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa kila jambo, tunamshukuru Mungu kwa kila hali. Nataka tushiriki maandiko kidogo asubuhi ya leo, na kisha tutakuwa tunaweza tuko na Holy Communion, tuko na zawadi za watoto, na kuna mambo ambayo tunataka pia tukaweze kutangaza siku ya leo. Kwa hivyo kikombe chetu kimejaa. Haleluya, kimejaa. Kwa hivyo tunataka Mungu atusaidie katika mambo yote tukaweze kukamilisha. Nataka tusome, kuna Zaburi nataka tukaweze kusoma Zaburi ya 103. Niliamka moyo wangu ukiwa umejaa huo mstari wa kwanza, huo mstari wa kwanza wa hiyo Zaburi ya 103, na nataka tuisome hiyo Zaburi ya 103 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14, mstari wa kwanza mpaka 14. Tutasoma kwa kirefu, lakini tutaongea machache, na ninajua Mungu ataenda kutubariki tunaposhirikiana na kuweza kuwa na wakati wa kulisoma neno lake pamoja kwa umoja siku hii ya leo. Zaburi ni Zaburi ya 103, 103, Psalms 103. Hapo ndio mahali nataka Bwana atusaidie tukaweze kusoma, na tukisoma tukaweze kuwa na wakati wa kulitafakari neno lake pamoja mwaka huu, na Mungu ataenda kutubariki. Maandiko sikulala nayo, lakini nimeamka nayo, na ninapenda hiyo ya kuamka nayo kwa sababu hiyo ndio ya Bwana. Amen. Hiyo ndio ya Bwana. Maandiko inasema hivi, inasema hapo katika Zaburi ya 103 mstari wa kwanza inasema, he nafsi yangu humuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. He nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusameaye maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji na fadhili na rehema, haushibisha mema uzee wako, haushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai, kama tai. Bwana ndiye afanya mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaonewa. Alimjulisha Musa njia zake, Bwana wa Israeli matendo yake. Bwana amejaa huruma na neema. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele.
Hakutenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama vile baba awahurumiao watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa neno ambao tumesoma pamoja na kwa umoja mchana huu wa leo. Tunaomba tunapoenenda na kusemezana kupitia kwa maandiko haya, Bwana ukanene na maisha yetu, kanene na kila mmoja wetu kile ambacho unakusudia kwa ajili yetu. Asante uinuliwe na asante utukuzwe milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni Mungu siku zote, na ni Mungu ambaye amejawa na upendo. Ni Mungu ambaye maandiko inasema rehema zake ni za milele na milele, na ni Mungu ambaye amelipa gharama kubwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Na ndio mwandishi wa Zaburi hii aliandika, akazungumza na moyo wake, akazungumza na moyo wake. Unajua, sio kila wakati ambapo tunazungumza na watu, si lazima uzungumze na watu, unaweza kuzungumza na moyo wako. Watu wa kale walizungumza zaidi na mioyo yao, wakapokea na wakamezea na wakaituliza ndani, wakapokea wakaituliza ndani yao, ndani ya mioyo yao, wakazungumza ndani ya mioyo yao, wakasema ndani ya mioyo yao. Ukiona Yesu Kristo wakati ambapo alikuwa anafundisha wanafunzi wake, alikuwa anawajibu kile ambacho wanazungumza ndani ya mioyo yao. Maandiko ikiongea juu ya mama yake Samueli, yule mama alienda akaomba, akamimina moyo wake, akamimina moyo wake. Maandiko inasema ya kwamba moyo wake ulibadilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu kilizungumzwa ndani ya moyo wake. Ndani ya moyo wake kukawa kuna kitu kilizungumzwa ndani ya moyo, ndani ya moyo. Na kile ambacho kinazungumzwa ndani ya moyo ndicho ambacho kinazaa imani, ndicho ambacho kinainuka, kinazaa imani katika maisha yetu, kile ambacho ni cha moyoni. Na maandiko inasema huyu mwandishi alizungumza na moyo wake, akauambia, wewe moyo wangu, wewe moyo wangu, umuhimidi Bwana, umuinue Bwana, umutukuze Bwana, na wala usisahau mema ya Mungu ambao anatenda katika maisha yako. Usisahau mema ya Mungu, usisahau. Kwa sababu gani? Alizungumza na moyo wake. Moyo wake ni moyo wa kila mwanadamu, ni moyo ambao huwa unasahau, na ni moyo ambao wakati mwingine ni mdanganyifu, na ni moyo ambao adui anang'ang'ana kuiba moyo wako. Anatia bidii kabisa huo moyo ulio ndani yako akaweze kuiba ule moyo ulio ndani yako na kuongoa kile ambacho kiko ndani. Na ndio tunahimiza ya kwamba tuwe tunasoma maandiko na tunaitafakari, inakuwa ndani, tunaichochea, tunaitafuna ikiwa ndani ya mioyo yetu.
Tunaitafuna vile ambavyo maandiko yanasema, tukaweze kuitafuna, kuibadilisha pale ndani, kama vile ambavyo ng'ombe wanafanya. Ukiangalia ng'ombe usiku wakiwa wametulia, huwa bado wanatafuna, huwa bado wanakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu desturi yao ni ya kutafuna kile ambacho wamekula jana. Wao wanameza meza manyasi, wanameza bila kutafuna, wakiweka store hapo ndani ya tumbo zao. Lakini usiku wakati ambapo wametulia, wanaanza sasa kuitoa kwa hiyo store, wanaitafuna na wanaiweka katika sehemu nyingine ya tumbo zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliumbwa wakuwe namna hiyo. Na sisi ambao tunaitwa kwa jina la Bwana tunastahili kujifundisha kuzungumza na mioyo yetu, kuzungumza na ule mtu wa ndani ambao ako ndani. Wakati mwingine tunamwambia tulia na anatulia, tunamwambia twasa, jitie nguvu, tuko na kazi ya kufanya, anajitia nguvu na unainuka, unaanza kufanya mambo. Maandiko inasema hivi, inasema usisahau fadhili za Bwana, usisahau matendo ya Mungu katika maisha yako. Hivyo ndivyo maandiko inasema hapo mstari wa 3, usisahau. Na yale mambo ambayo yametajwa pale tusiweze kuyasahau ni yale ambayo Yesu Kristo alitimiza pale msalabani. Kuna mambo ambayo yalitimizwa pale msalabani na Yesu Kristo mwenyewe. Wakati ambapo aliangikwa pale msalabani, kuna kazi ambayo ilifanyika pale na ikaisha. Na ndio maandiko inasema usisahau matendo ya Mungu juu ya maisha yako. Jambo moja ambalo limetajwa ni kwamba ni yeye anayekusamehe dhambi. Yesu Kristo pale msalabani, alipoangikwa pale msalabani, aliangikwa ili akaweze kuchukua ile nguvu ya dhambi na kuimaliza, kutukomboa sisi kutokana na utumwa wa dhambi. Na mpaka leo Yesu Kristo hajabadilika, bado anafanya hivyo kwa wale ambao wanaomgeukia. Na ndio sababu ya kwamba hata siku ya leo tusisahau fadhili za Bwana, tusisahau upendo wa Mungu, tusisahau matendo ya Mungu, na kila wakati tunastahili kuzungumza na mioyo yetu. Maandiko inasema ya kwamba tangu alipo tusamehe dhambi zetu, alizitupa mbali mbali na sisi. Anasema kama vile magharibi ilivyo na kule kwingine, east west ilivyo mbali na east, ndivyo ambavyo Bwana alisahau, alizitupa dhambi zetu mbali na sisi, ili tusitajwe na hizo dhambi ambazo tuliokuwa tumetenda. Wewe mtu wa Mungu uko hapa ambao umeokoka, unaweza kuwa kuna mambo mengi ambayo shetani anakukumbusha ulifanya kabla hujaokoka. Unakwazwa ndani ya moyo wako na unasikia kwamba mambo yako hayasongi mbele kwa sababu unakumbushwa mambo yale ambao ulioyafanya. Hiyo ni vitisho tu vya shetani, hiyo ni kifungo tu cha shetani. Maandiko inasema kama vile magharibi ilivyo mbali na kule east, vile vile north na south iko, ndivyo ilivyo dhambi zako zilitupwa mbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu wetu ni wa rehema, ni Mungu ambaye maandiko inasema yeye hatuadhibu vile ambavyo tunavyostahili, wala hachukulii hasira yake kwa muda mrefu. Ndio tukifanya maovu atakasirika, lakini haiweki moyoni kama wanadamu vile ambavyo wanaweka moyoni. Unakuta mambo ya mwaka juzi, wachana na 2022, hiyo ni ya karibu. Mambo ulitendewa na mwalimu wako wa primary bado unakamata, na sasa uko na miaka 50, lakini hata familia yake huipendi kwa sababu mwalimu alikuchapa. Haleluya, haleluya. Mungu wetu hayuko hivyo, hayuko hivyo. Haleluya, hayuko hivyo. Na hii mamilioni ya watu akibeba atafikishana nao wapi? Haleluya. Atafikishana nao wapi? Na ukibeba mashida ya walimu wa primary school kweli, hiyo sasa inakusaidia nini? Si huko ni mbali sana.
Huko ni mbali bwana, mbali mbali bwana. Hai, hata ya jana unaweka moyoni kusaidia nini? Watu wanatafuta, wanahasu. Haleluya. Sikubebana na vitu vidogo vidogo vya mwaka juzi. Haleluya. Haleluya. Na maandiko inasema ya kwamba kama vile ilivyo, Mungu amezitupa dhambi zetu. Na maandiko inamaliza ikisema, itaja kama vile baba anamhurumia mtoto wake, vile baba anapenda mtoto wake na anamtenda mema, ndivyo Mungu wetu alivyo. Haleluya. Haleluya. Ndivyo Mungu wetu alivyo. Ni Mungu wa upendo. Mungu wetu ni wa upendo. Amen. Mungu wetu ni wa upendo, na upendo wake ni wa milele na milele. Watu wanaweza kutuchukia kwa sababu ya mambo madogo madogo, lakini Mungu wetu ni tofauti. Anakupenda vile ulivyo. Haleluya. Anakupenda sana, nakupenda sana vile ulivyo, na hana mambo mengi, hana mambo mengi, hana mambo mengi. Anakupenda vile ulivyo. Amen. Haleluya. Nakupenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu alifanya kitu ambacho hawezi kureverse. Ile kifo chake msalabani, hiyo ndio ilikuwa game changer. Haleluya. Kama kuna game changer, ushasikia mambo ya game changer? Kitu imebadilisha sasa game kabisa. Wale wanacheza mpira na wanaangalia wanajua. Haleluya. Bao moja tu inapigwa, inafungwa na mpira unabadilika kabisa. Inabadilika, kila kitu inabadilika. Hiyo kifo cha Yesu msalabani kilimaliza shetani nguvu kabisa. Maandiko inasema ya kwamba alimwaibisha shetani, na alimwaibisha mchana, hata hakungojea usiku, alimwaibisha. Mbingu ikaona, ulimwengu, wale maadui zake waliokuwa pale, wale Mafarisayo, kila mtu akaona akiaibisha shetani. Mchana saa 9 kaibishwa shetani, akamaliza. Haleluya, kamaliza. Hakungoja usiku, kasikia hati alifanya nini? Ni nani aliona mambo ya usiku? Hapana, mchana. Paulo akiandika alisema aliweka kazi zake to shame mchana. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo wewe, Mungu anakupenda, Mungu anakupenda, usiwahi danganywa na mtu, hata mambo yakiwa ni magumu. Saa ingine mtu tunatishwa na hali, tunaangalia hivi tunaona ya kwamba sasa tumekwama, there is no way through. Lakini ukiwa haujaisha, haujakufa, ukiwa bado una breathe, hakuna kitu kimekuacha. Haleluya. Hakuna, hakuna. Unaweza kuwa huna nguvu, lakini Mungu amekupatia mtoto ambaye atakuja kubadilisha maisha yako. Unaweza kuwa huna mamlaka, lakini Mungu akainua Obama katika boma yako. Unaweza kuwa umedharauliwa, naonekana hiyo nyumba yako haitawahi simama, hakutawahi kuwa na nyumba imejengwa na mawe hapo katika boma yenu, imewekwa zile vigae vigae vya siku hizi, lakini ikawa kuna mjukuu hapo Mungu amemtayarisha ambaye atainuka wakati wa uzee wako, kute matingatinga yanapiga kelele hapo, yanapasua barabara na nyumba inainuliwa. Maisha yako yale ambayo Mungu alipanga tangu pale awali, na shetani akaja akaiba, akaja akaiba kwa muda, akaja akachukua na mabaraka zako kwa muda, akawa amekupokonya kile chako, kwa sababu maandiko inasema Mungu kila wakati hako na mipango mizuri juu ya maisha yetu, lakini kuna adui ambaye alikuja, kazi yake ni kuiba na kuua na kuharibu. Anaweza kuwa alipata nafasi akasimamisha zile njia ambazo Bwana alikuwa ameweka za baraka zako, kama vile alivyofanya na maisha ya Ayubu. Ayubu alikuwa anaendelea vizuri, anaishi vizuri, lakini siku moja adui akaingia, kaja akachukua vitu vyake vyote, hata afya yake na nyumba yake ikasarabatika, lakini ilikuwa ni kwa muda tu. Kisoma Ayubu kule 42 utaona mwisho mwisho maandiko inasema alirejeshewa kila kitu aliyokuwa nacho, tena mara mbili, akawa na wasichana warembo kabisa, kawa mtu ambaye anaheshimiwa Mtawala ambaye alikuwa amekataliwa, amepoteza kila kitu, akainuliwa. Mimi nasema nini? Nasema ya kwamba wewe ambao uko hapa haustahili kujidiscount, haustahili kujipuuza, haustahili kuona ya kwamba wewe hauna maana, hakuna mahali ambapo unaenda na unaangalia ngoma za watu, unaona vijana wanainuka, wanakuja na magari wanasimamisha hapo, unaona wadada wakifanya maharusi zao huko, unashangaa ni lini kwako kutakuwa na wageni kama hao? Ni lini mambo yako yatabadilika? Ni kwa nini maisha yako yamekuwa ni magumu? Mimi nasema hivi, nasema ya kwamba mambo hubadilika. Haleluya! Hivi leo tunasherehekea mwaka mpya. Leo ni tarehe 1 ya 2023. 2022 ilikuwa na mema yake na ilikuwa na mabaya yake, lakini imekwisha. Sasa tumeingia kwa kipindi kingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu mambo hubadilika, yawe yameombewa, yawe hayajaombewa, tumeweka haba bidii fulani tu hatujaweka bidii. Kuna mambo hubadilika, kuna season za Bwana ambazo anaachilia. Na mimi naomba hivi, naomba mwaka huu wa 2023 ukawe ndio season yetu ya kuinuliwa, ya kuona matendo ya Mungu katika maisha yetu. Wewe ambao umefinyiliwa na umekuwa ukimwomba Mungu ukiuliza ni lini Bwana nitakuona, ni maombi yangu ya kwamba huu ndio mwaka wako, huu ndio mwaka wa Bwana, huu ndio mwaka wa ushindi, huu ndio mwaka ambao Mungu ataenda kukuweka kwa kiwango kingine. Si kwamba wewe unapendeza sana, si kwamba wewe umekuwa mwaminifu sana, si kwamba wewe umekuwa mtakatifu sana, ama si kwamba wewe umeomba kwa bidii sana, bali ni kwa neema tu ya Mungu. Neema ya Mungu, season ya Mungu ikifika ya mvua, mvua inanyesha kwa wenye dhambi na wenye haki. Season ya Mungu ikifika inahudumia wote, na ni maombi yangu ya kwamba hii 2023 wewe ambao umekuwa ukifinyiliwa, 2022 Bwana akakuonekanie. Season yako ya kubarikiwa iwe imefika. Season ya watoto wako kubarikiwa iwe imefika. Season ya kuinuliwa ikawe imefika. Dharau za 2022 tunaziombea zikome kabisa, zikome kabisa. Uwe ni mwaka wa Bwana na mwaka wa ushindi katika maisha yako, na mwaka wa kutajirishwa. Maandiko inasema ya kwamba sisi ambao tunaoitwa kwa jina la Bwana Yesu alikuja ili tuwe na uzima na uzima teletele, na Mungu wetu ni Mungu anayebariki kazi ya mikono yetu. Ametuahidi ya kwamba atatubarikia na atabariki uzao wa tumbo zetu. Ni maombi yangu ya kwamba wewe ambao unaofanya kibarua na pesa zinaishia mkononi, ukaone matunda, ukaone mazao ya kazi ya mikono yako, ukafanye kazi na uiweke pesa yako mahali ambapo zitazaa pesa. Watoto wako wakasome vizuri, watoto wako wakaishi vizuri, maisha yako yakaitwe heri. Wewe ambao unayetafuta kazi, huu ni mwaka wako wa kupata kazi. Wewe ni mwaka wako wa kuinuliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya rehema tu za Mungu, kwa sababu ya upendo wa Mungu. Si kwamba tunastahili, wala si kwamba unafaa sana, pengine hata unaweza kuwa haujapendeza sana, lakini season ya Bwana ikifika unapokea vile vile ulivyo. Bwana akakuwezeshe hii 2023 ikienda kuisha pale pale mahali ambapo tumefika jana, ikienda kufika hapo ukawe na ushuhuda. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninajua Mungu anakupenda. Kama hakupendi hangekukufia wewe msalabani.
Na kama hangekuwa na mipango mizuri juu ya maisha yako, hangekuweka ukafika mwaka huu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema katika Yeremia 29:11 ya kwamba mipango aliyo nayo juu ya maisha yetu ni mipango ya kutuendeleza, ni mipango ya kutupatia matumaini, sio mipango ya kuzima moto, sio mipango ya kukuweka chini. Mungu ako na mipango mizuri juu ya maisha yako, na kwa sababu ya hiyo tunaweza kusimama na neno la Mungu na kusema ya kwamba wewe utakuwa ni kichwa wala hautakuwa ni mkia, wewe utakopesha wala hautakopa. Hiyo roho ya kukopakopa ninaikemea. Hiyo kitabu ambacho umeweka kwa duka, hatuwezi kula nyumbani kwako mpaka ukakope dukani. Unakopa kila kitu kutoka dukani. Hiyo kitabu ambacho umewekewa pale tunakichoma na moto wa Roho Mtakatifu. Wewe ni wa kukopesha wala si wa kukopa. Na ninaomba Mungu, ninaomba hiyo roho ivunjike, kwa sababu ni roho, si kwamba unastahili kukaa hivyo, si kwamba wewe ni mvivu. Kuna watu wavivu kukushinda na bado wanakula vizuri na hawakopi, wanakopesha. Haleluya, haleluya. Na ni wavivu kabisa, hawajiwezi, hawajiwezi kabisa. Hata mguu ukiingia kwa moto hawawezi kutoa. Haleluya. Na wanakula vizuri, wanaishi vizuri, wanakaa vizuri. Haleluya. Na wewe unang'ang'ana, unang'ang'ana, at the end of the day bado unakopa na hiyo bidii yote. Haleluya. Hiyo ni roho, hiyo si Mungu. Haleluya. Hiyo ni roho, ni roho ya giza, ni roho ya shetani, ni roho ya kutoka kuzimu. Maandiko inasema hivi, inasema katika Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili kifungu cha 8 mstari wa 9, inasema hivi, inasema ya kwamba Yesu Kristo pale msalabani, ile mambo ambayo maandiko inasema tuyakumbuke, tusiyasahau. Yale ambayo mwandishi alisema hapa tuyasahau mambo ya msalaba. Anasema pale msalabani, Yesu anasema pale msalabani, kwa kifo chake pale msalabani alichukua umaskini wetu, akachukua umaskini wetu ili tuwe matajiri. Hapo ndio mahali ambapo tunastahili kuwa watu ambao tuko na wingi. Kuwa na wingi, wapendwa, nataka niseme si dhambi. Mungu aliahidi kuwa kutusababisha sisi tukawe na wingi, tuwe na abundant life. Hiyo ndio kusudi la Mungu, wewe ukawe na wingi, watoto wako wakale vizuri, wakavae vizuri, wakasome vizuri, wakawe na magari ya kuwapeleka shule na mabaiskeli na mapikipiki na mandege. Kila kitu wanachohitaji ni vitu vya kutumia hapa ulimwenguni, na viko kwa ajili ya watu wa Mungu. Shetani tu ndio amepanga mbinu za kutupokonya kile ambacho ni chetu na kupeana kwa wale ambao wanaomwabudu, lakini tunajua rehema za Mungu ziko pamoja na sisi, na hakuna jambo lolote lisilowezekana kwa kila yote ambao anaitwa kwa jina la Bwana. Na mimi ninaombea kanisa hili, Mungu atusaidie, Mungu atuonekanie mwaka huu wa 2023, tukienda kufika hapo hapo ambapo tunaona hapo mbele wale walio wanyonge wakawe sasa ndio wenye nguvu kama wale wa siku ya leo, wale ambao wanaonekana kama hawajiwezi wakawe wanaweza zaidi ya yule ambaye siku ya leo anaonekana kama ameweza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya rehema tu za Mungu, kwa sababu ya rehema za Mungu. Maandiko inasema His mercies are new every morning, na tunasema His mercies are new even every year. Mwaka huu ni mwaka wa ushindi, wapendwa. Wewe umebarikiwa kwamba unamjua Mungu, wewe umeshinda kifo na mauti, wewe unamjua Mungu, wewe umeshinda kila nguvu zote ambazo zinaweza kuinuka kinyume na wewe na kukufinyilia na kukuweka chini. Mungu ako na uwezo wa kubadilisha kila hali katika maisha yetu, na atabadilisha namna gani? Ni kwa neema yake tu. Haleluya.
Neema yake, ni kwa neema yake, si kwamba hata tumefanya kitu. Haleluya, haleluya. Si habari na kazi zetu, si habari na maisha yetu. Najua shetani anataka kutuonyesha hatuwezi ku access baraka za Mungu kwa sababu sisi ni wenye dhambi. Hapana, haiko hivyo. Haleluya, haiko hivyo. Ndio, kuna dhambi inaweza kuchangia kwa mambo fulani, lakini nakwambia season yako ikifika, Bwana atakuinua tu. Yeye alisema wacha wakuje vile walivyo. Haleluya. Na anatuita tumsongee, tumkaribie vile tulivyo. Hana shida. Mungu wetu hana shida. Haleluya. Nataka tumkaribie vile tulivyo. Na mimi natamani sana Bwana ainue kila mmoja wetu. Ainue kila mmoja wetu kabisa. Kuinuliwa spiritually. Kuinuliwa spiritually, kuinuliwa financially, kuinuliwa kiafya, kuinuliwa kwa kila jambo, kuinuliwa. Hiyo ndio tamanio ya moyo wangu na ndio maombi yangu. Haleluya. Nikitembea hivi hapa Tumba, nikitembea hivi, watu wakiniota kidole waseme huyu ndiye mchungaji wa yule mzee ama yule mama alifufua wafu pale. Haleluya. Hiyo ndio tamanio ya moyo wangu. Haleluya. Haleluya. Ndege ikionekana hapa, helikopta ikipepea hapa juu, ikitafuta mahali pa kutua, watu waiote kidole, wakiniona waseme ule ndiye mchungaji wa yule ndugu ambaye Bwana amembariki na helikopta, ndio anatafuta mahali ataweka aende kanisani. Nikipitia pale watu waseme ya kwamba huyu ndiye mchungaji wa yule mwenye ile supermarket iko pale inaitwa Faith Victory, ndiye ambaye ameinua, ameponya, anaponya wagonjwa, ndio ambaye anapeleka injili katika sehemu mbalimbali katika nchi yetu. Bwana hawezi kuwainua wapendwa, hawainue kwa utukufu wake, hawainue viwango mbalimbali, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hana utofauti. Season ikifika anaweza kukuinua mahali ulipo wewe ambao unaitwa mtu ambaye ni mchache, unaonekana hapa umepata baridi, kikaa kama uko na baridi kwa sababu hauna sauti, umefinyiliwa hata hapa kanisani haujui utaanzia wapi, haujui utafanya nini. Uwe wewe uko na sauti, hata kule nje uko na sauti. Kwa sababu gani? Mungu wetu ako na uwezo wa kuinua. Na unajua maandiko inasema nini? Maandiko inasema katika kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 8 inasema tutatamka jambo na litakuwa. Wazee wa kale walitamka mambo na ikawa. Haleluya. Walitamka mambo. Kisoma Mwanzo 27, kisoma hapo mstari wa 40, hapo hiyo sehemu taona vile ambavyo Isaka alitamkia kijana wake baraka na zikawa. Haikujalisha kama alikuwa anadanganywa, alitamka, na kwa sababu alitamka ikawa, alitamka na ikawa. Yule manabii alikuwa anaitwa Balaamu, akiwa amejawa na moyo wa tamaa, akiwa amejawa na moyo wa uovu wa tamaa, wa corruption, akapanda mlimani, akaambiwa na Balak, wakasi wale wana wa Israeli watamkie lahana, lakini maandiko inasema ya kwamba kinywa chake kilibadilishwa kikatamka baraka juu ya wana wa Israeli, na baraka zikapatikana kwa wana wa Israeli. Haijalishi hiyo ilitoka kwa mdomo wa namna gani, ilitoka kwa moyo wa namna gani, sharti tu ilitamkwa. Na mimi ninaamini matamshi yako na nguvu, na ndio ninakutamkia tamanio ya moyo wangu na tamaa yangu na mwelekeo wangu na kile ambacho ninatamani kuona. Bwana akubariki, Bwana akuinue. Ukawe ni mwaka ambao wengi wenu walio hapa watainuliwa kutoka utukufu mmoja hadi utukufu mwingine, na si kwa sababu wewe unanipenda sana, Si kwa sababu wewe ninakupenda sana, si kwa sababu wewe ni mwaminifu sana, si kwa sababu wewe uko na bidii ya kazi, si kwa sababu wewe unampenda Mungu sana, ni kwa neema zake tu. Maandiko inasema His mercies endures forever. Yeye ni Mungu wa upendo, ni Mungu anapenda tu kubariki watu wake, ni Mungu anapenda tu kuinua watu wake, na hata kuinua ukiwa vile tulivyo. Usiangalie matendo ya jana, usiangalie your yesterday failures, usiangalie mambo yako imekuwa namna gani, usiangalie ni nini ambao imepungua katika maisha yako. Ni kwa upendo tu wa Yesu, ni kwa rehema zake tu, ni kwa upendo wake. Wakati wana wa Israeli walitoka kule Misri, sio wote walikuwa watu wazuri, lakini wote aliwafunika na wingu. Hata mchana akawafunika na wingu, usiku akawapa nuru ya kuwaongoza. Wote walivuka katika mto ule wa Jorodani, na wakavuka na wakalishwa mana. Na wengi walikuwa ni watu wa kunungunika, walikuwa ni watu wabaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa katika season fulani. Haleluya. Walikuwa katika season fulani. Hiyo ndio maombi yangu, iwe season yako imefika. Haleluya. Season yako imefika. Haleluya. Season yako imefika. Ukiangalia hivi, naona wale ambao tumekuwa nao hapa, tunaona viongozi wa mji. Ukiangalia hapo, ukiangalia yule mzee ameshika kikapu ya sadaka pale, tunakuta ni yule ambaye ni MCA wa Machakos, yule ambaye ni speaker wa bunge ya Machakos, ni yule ambaye anafanya kazi ya ugavana pale Machakos. Na si kwamba ametoka kule Kathiani, ni wa hapa kwetu Mukuni, vijana wetu ambao tumelea hapa, wadada wetu ambao tumelea hapa, ndio tunawatembelea wakati tumegonjeka, wanatupasua pasua kule hospitali, kwa sababu Bwana amewainua, amewaweka kwa kiwango kingine. Ndio ambao wanahudumia katika sehemu hii, ndio ambao wanaitwa viongozi katika sehemu hii, na uzao wenu ambao utaenda kuinuliwa na Bwana mwenyewe. Mimi nasema nini? Nasema ya kwamba Bwana anaweza mambo yote, na si kwa sababu ya kwamba sisi tunafaa, bali ni kwa neema yako. Si kwamba tutaomba sana na kwamba tutaomba sana, tutaomba sana, lakini ni kwa sababu ya neema yake juu ya maisha yetu na kile ambacho tunatamka. Yule ambaye maandiko inasema tunapokea kile ambacho tuko nacho. Wewe ambao umetamkiwa unapokea kile ambacho umepokea. Yule hajatamkiwa anaweza kuwa hana nafasi ya kupokea kwa sababu hana kitu. Na mimi ninakutamkia ya kwamba huu ni mwaka wa Bwana, ni mwaka wa ushindi. Ninaona Bwana akiinua wengi wenu katika kiwango cha juu, na shetani hana mamlaka ya kuendelea na kutufinyilia tena. 2022 na ipite na iende kabisa, na historia yake na iwe ni historia. Tunaangalia mbele na mbele, tunamwona Bwana akiangaza. Magonjwa ya kila wakati ninayakemea katika jina la Yesu. Umaskini ninakemea katika jina la Yesu. Udhaifu wa kiroho ninakemea katika jina la Yesu. Ati umekuwa mnyonge kiroho kabisa, hata mtoto wako akiwa mgonjwa usiku huwezi kumwekelea mikono. Mke wako akiwa mgonjwa hauwezi kumwekelea mikono akapona. Nyumba yako inapotea, inateseka kwa sababu umaskini kabisa, una nguvu za kiroho. Hiyo ninakemea katika jina la Yesu. Maombi yangu ni kwamba mwaka ukuu ambao Bwana ametupatia, wewe ambao uko hapa uliye mnyonge wa kiroho, ukawe ni wewe ambaye unasimama, na ukipita hivi ile shadow yako inaleta tofauti, inafufua wafu. Mahindi yale ambao yanakaushwa na jua yanasimama, yanashangilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna nguvu zimepita ambazo zimeleta Uzima. Hiyo ndio tamanio ya moyo wangu, ni tamanio ya moyo wangu, na ninajua ya kwamba tuko na Mungu ambaye anaweza, na anasema kile ambacho tumetamka kitakuwa. Na mimi nakutamkia ya kwamba wewe ni zaidi ya mshindi, utakuwa wewe umebarikiwa, uzao wa tumbo lako utabarikiwa, aliye mchache atakuwa ndiye aliye na uwezo wa siku hii ya leo. Utakopesha mataifa wala hautakopa. Utaona kazi ya mikono yako ikilipa. Wewe ambao unafanya kazi katika vibanda, kesho ni wewe utakuwa mwenye maduka. Bwana akuinue utoke kwa jua uingie kwa supermarket. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ako na uwezo wa kuinua watu wake na kuwabariki. Unajua mambo mengine tukiyasikia tunaona kama yako mbali na sisi, kwa sababu hatujajua matendo ya Mungu yanaenda namna gani. Haleluya! Matendo ya Mungu ni ajabu. Haleluya, haleluya, ni ajabu. Unajua tulikuwa hatuna mahali, si mnajua tulikuwa hatuna hata mahali pa kanisa, si mnajua hivyo? Na sasa unaona, si ni Bwana? Na hakuna mtu alipanga, kuna mtu alipanga. Wakati wa Bwana ukifika, wakati wa Bwana ukifika, Mungu anafungua njia, anafungua milango, anafanya mambo yake, hata unabaki ukimshangaa huyo Mungu amefanya nini. Haleluya! Na hiyo ndio maombi yangu, Bwana atende kwa kila mmoja wetu. Mwaka ujao kawe ni mwaka wa kuinuliwa, kawe ni mwaka wa kuona yale ambayo umepanda, yale ambayo umepanda Bwana akiyabariki. Haleluya! Kibariki uzao wa tumbo yako, kazi ya mikono yako ikibarikiwa, pesa ambazo zinakaa kama zilipotea, kawe ni mwaka wa kurejeshewa. Wengine walifanya kazi na pesa zikapotea tu hivyo kienyeji, haujalipwa. Huo ni mwaka wa kulipwa. Amen. Kile ambacho kiliibiwa, huo ni mwaka wa kurudishiwa. Hiyo ndio mwaka ambao Bwana ametupatia. Kwa sababu ya hiyo, nataka nitangaze ya kwamba mwaka huu tunautangaza ya kwamba ni mwaka wa mavuno, ni mwaka wa mavuno, ni mwaka wa great harvest katika maisha yetu. Haleluya, haleluya. 2023 is a year of great harvest, great harvest katika maisha yetu. Hiyo iweke vizuri, iweke vizuri. Utavuna tu, penda usipende. Wengine wanaogopa baraka za Mungu, zitakuja kwa lazima. Haleluya, haleluya. Zitakuja kwa, tutakuwa tunatembea hivi nasikia maushuhuda. Haleluya. Nikitembea hivi nasikia mahoni yakipigwa, nikiangalia ni nani? Ni nani alipata hii gari, ni nani anaendesha? Kumbe alipata license. Na ni yake. Yake si ati. Magari hapa yatajaa. Si bado yashaanza kuwa mengi. Amen. Tajaa hapa tushangae. Ndio sababu hatutaki kujenga huko, hatutaki kujenga hapa. Sasa tunaenda hivi. Haleluya. Sasa tunaenda wapi? Tunaenda juu. Huko kuna ploti nyingi sana huko zetu. Amen. Tunaenda huku, tunaenda huku. Tunapanda hivi. Hiyo sehemu ya huko na ya huko ni ya magari yenu. Amen. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunamwamini Mungu. Tunaamini Mungu ambaye anaweza. Na wewe ambao uko hapa, usisikie kama tunapiga porojo hapa.